Oktoba 19 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale tulishuhudia dabi ya Kariakoo kwa upande wa timu ya wanaume, dabi ambayo ilimalizika kwa Young Africans kushinda kwa bao 1-0. Leo hii wanakutana wanawake wa Yanga Princess pamoja na Simba Queens kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge. Matokeo yatakuwaje mara baada ya katika mchezo wa ngao ya hisani Young Africans kuibuka mbabe kwa changamoto ile ya mikwaju ya penalty. Leo hii kwenye mchezo wa ligi wanakutana hapa, Yanga Princess akiwa nyumbani anamkaribisha Simba Queens majira ya saa 10 kamili jioni. Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kuletea taarifa kabla na baada ya mchezo huo. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. GSM Water amesema bosi kata kiu kutumia GSM Water, maji ya GSM yanakata kiu, lakini pia yanakupa msisimko uliomurua hivi sasa. Kama unahisi kiu, unaenda dukani pale, mwambie muuza duka kupatie maji ya GSM ya baridi kweli kweli. Lakini pia kwa wale ambao wanahisi uchovu wa mwili, nenda dukani mwambie akupatie Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kupa mwili nguvu za kutosha. Kwa wakali wa kubeti, chimbo ni moja tu, beti beti na beti. Kwa bwana, nimekutana na mwana Yanga hapa. Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Joseph.
Eric Joseph ni mwananchi na umekuja kuangalia Yanga Princess.
Ndio nimekuja kuangalia Yanga Princess.
Sasa mbona kama unaogopa?
Hamna, naogopa nini? Tunajiamini timu yetu sasa iko imara. Basi tumeteza tu kwa bahati mbaya kidogo, ila na imani tutarudi vyema na tutarudi tuko imara zaidi.
Umejaa upepo.
Ah, upepo upo. Ah, wanaongea tu hawa. Unaona hapa Simba? Ah, wanaongea tu. Ngoja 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 tu mambo yakae fresh. Wenyewe utakuja kuona.
Sasa bwana, mimi leo bwana Joseph na challenge moja hapa, nataka unipe jibu na ukijibu kuna zawadi kubwa kweli kweli kutoka GSM Beverage.
Naam, ndio.
Uko tayari?
Sawa, uliza tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri, uliza tu.
Uko vizuri?
Niko poa.
Nitajie majina ya kocha mkuu wa Yanga Princess ni nani?
Kocha mkuu wa Yanga Princess. Ah! Lema.
Taja majina ya Lema gani bwana?
Sasa ndio jina lake unasema?
Majina yake
Majina yake matatu sijui, najua jina moja tu.
basi mawili.
Najua moja tu.
Utakosa zawadi kutoka GSM Beverage wewe. Hebu changamsha ubongo, nitajie majina hayo, kuna zawadi yako hapa bana Joseph.
Najua jina moja. Anaitwa Lema bwana.
Lema. Kwa vile umejitahidi tahidi, labda niende kwenye swali jingine. GSM hivi sasa ina vinywaji, utakuwa unafahamu.
Vinywaji.
Kuna nitajie aina ya vinywaji ambavyo vinapatikana kutoka kampuni ya GSM.
Kuna yani hizo Jiboost, kuna maji ya GSM Pure Drinking Water.
Basi umemaliza kila kitu.
Yeah.
Umetisha.
Asante.
Bana Joseph, zawadi yako hii hapa hii. Mwanzo ulisema nini?
Jiboost drink.
Fungua alafu uone namna ambavyo hii Jiboost inavyokuwa inafanya katika mwili, alafu faster sana. Jiboost energy drink hii.
Ngoja ngoja nijaribu, ngoja nijaribu.
Jaribu jaribu. Jaribu jaribu jaribu. We.
Hizi sasa ndo energy mjini hizi. Hizi ndo energy mjini hizi.
Unajisikiaje?
Hizi. Raha sana.
Mwanzo ulikuwa umepoa, sasa hivi?
Ah, sasa nimechangamka kweli kweli. Sasa nacheka cheka sasa hivi.
Baba Joseph, mimi nikushukuru. Na leo hii unaiona Yanga ikienda kutoboa mbele ya Simba?
Ah, poa poa sana. Inashinda, sio na kutoboa, inashinda. Sio kutoboa tu, inashinda. Yaani sio kutoboa. Jiboost, pure drinking water. Ah, utaniambia baadaye. Baadaye mimi nitatafuta. Baadaye mimi nitakuwepo. Nitakuwepo baadaye.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Ah.
Mwanamichezo huyo ni Joseph na amejipatia zawadi yake kutoka GSM Beverage ambao ni Jiboost Energy Drink. Wewe ambaye ukituona hivi sasa, watu wa Mpenja TV njoo upate GSM Water, lakini pia Jiboost Energy Drink. Tuko hapa KMC na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja. Tazama namna ambavyo kulivyo.